Mambo vipi bana?
Mambo freshi kakangu, nipo shwari kabisa.
Uko shwari? Leo niko nyuma ya kamera, kaka yetu kidogo uko shughuli bana.
Naam,
Taifa la Kenya tumepoteza ndugu yangu mtangazaji nguli Mambo Mbotela.
nguli wa manguli.
Je, ni ungwana?
Naam, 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 tunamtambua kwa hicho kipindi enzi zile, tangia miaka ya 70, 90, 80, 90 na miaka ya mwanzo mwanzo wa 2000. Vile vile alikuwa kwenye televisheni, vile vile kwenye redio. Naam, huyu ni mtangazaji nguli. Naam,
Unamfahamu kivipi wewe?
mi namfahamu kwa mambo mengi sana katika nyanja ya utangazaji. Kwa mfano yeye zile enzi wakati nilipokuwa nakuwa, niliwahi msikia katika kipindi kimoja kilichojulikana kama Je, Huu ni Ungwana?
Ndio.
Na vile vile kando na kipindi kile cha Je, Huu ni Ungwana ambacho kiliwalenga watu wengi wa tasnia tofauti tofauti, kiliwalenga na kilielimisha umma kutokana na mambo mengi tofauti tofauti ambayo yanafanyika, matendo mabaya. Hata wanasiasa waliweza kuwekwa kwenye msumeno na kuchungwa vizuri, ili ndiposa wawe katika maadili yao, waonyeshe maadili mema katika jamii. Naam, hicho kipindi ndicho kiligusa kila nyanja, kiligusa watoto, familia, watu wazima, watu wazee na vijana haswa katika kila sekta, kuanzia kwa daktari, seremala, mwalimu, viongozi na watu tofauti tofauti. Naam.
Tuseme
Vile vile kuna kipindi kingine pia alikuwa yuaja masaa ya saa 12 hivi katika kituo kile kimoja enzi hizo, kituo kimoja kile kilikuwa kinajulikana kama KBC, baina ya saa 12 hadi mida saa 1 Pamba Moto. Kulikuwa na kipindi kinajulikana kama Pamba Moto ambacho alikuwa anakuja sana sana. Kando na hicho kipindi alikuwa na kuja vile vile katika baadhi ya matangazo ya mpira. Alikuwa baadhi ya wale waasisi ama waanzilishi wa matangazo ya soka hasa kandanda enzi zile, kadenge na mpira, anakwenda pale anapiga krosi moja rojo rojo, vitu kama hivyo vilileta lafudhi fulani naam, mashamsham na lafudhi fulani katika nyanja ya wanahabari hasa katika utangazaji wa mechi tofauti tofauti.
Mashamsham, mashamsham.
Naam.
Tukiangazia kwamba kumbuka, katika serikali ya Moi ile ilikuwa kitengo cha habari ambao alikuwa unakumbuka zile enzi, nasikia taarifa ikianza lazima mtaje Rais Moi.
Naam. Naam. Naam, mtukufu rais.
Mtukufu Rais.
Naam, hilo jina kabisa lazima enzi zile hicho kipindi cha hizo nyakati na kilikuwa lazima umtaje, na taarifa ya kwanza ilikuwa ni hiyo hiyo, unamuhusisha rais katika ule uandishi wa habari na usomaji wa habari katika matangazo ya kitaifa. Naam, ulikuwa unasikia mtukufu rais leo atatembelea maeneo ya Bonde la Ufa, ataandamana na mawaziri tofauti tofauti.
Right?
Naam, hizo enzi ungemsikia Bwana Leonard Mambo Mbotela akitoa taarifa hiyo. Naam.
Kuna kipindi alijipata katika hali mbaya na wanajeshi ambao walijaribu kuipindua serikali ya Moi.
Naam.
Tupe kisa kidogo pale.
Naam, hizo enzi ulikuwa mwaka 1982 wakati kulikuwa na heka heka ama fununu za mapinduzi nchini Kenya. Naam, walikuja wakamteka nyara huyu jamaa, huyu bingwa katika maeneo yale.
Maka ya Ngara, alikuwa anaishi Ngara.
Naam, naam, maeneo yale ya utangazaji, na wakamshikia mtutu wa bunduki wakamshikia mtoto wa bunduki wakamwambia, hizi habari na natumai utazisoma kuwa Kenya imepinduliwa. Jambo hili ilibidi huyu jamaa, huyu kaka, huyu mzalendo, huyu hayati ajaribu kutafuta mbinu ili asizue rabsha nchini Kenya.
Alishikiwa mtutu wa bunduki kuona aliyekuwa wakati huo koroneli wa wanajeshi Bwana Hezekiah Ochuka akimwambia kwamba soma hizi habari, Kenya imepinduliwa. Tayari sasa hivi Kenya iko chini ya wanajeshi. Habari hizi za kusikitisha kwamba ilibidi Bwana Leonard Mambo Mbotela atafute ile lugha ambayo yeye mwenyewe ataitumia ili ndiposa asisababishe rabsha nchini Kenya. Naam,
Tuseme kwa wakati mmoja aliokoa taifa.
aliokoa taifa kabisa. Hicho ndo baadhi ya vile vitu ambavyo huyu hayati Bwana Leonard Mambo Mbotela anajulikana navyo kabisa. Aliokoa taifa kutokana na ghasia. Naam.
Tuseme kwamba ametuacha katika tasnia ya wanahabari, kwamba imekuwa watangazaji ni wengi.
Naam.
Kumbuka amewashika na kuwafunza watangazaji wengi katika kazi ya tasnia ya wanahabari kabisa, wengi wanajivunia.
Kabisa. Naam.
Lakini cha kusikitisha ni je, watangazaji ambao aliwafunza sasa hivi ni kama wamekuwa wanaogopa, wameogopa kuwashika watangazaji wengine mkono kama sisi ambao wanaogopa ushindani mkubwa.
Naam.
Je,
Kabisa.
unajua Leonard Mambo Mbotela aliwafunza kwa kutoogopa, kwa kutoogopa.
Naam. Kwa kutoogopa.
Sasa hivi unajua wanahabari wa sasa wanaogopa, nikimfunza huyu atakuja kunipiku katika kazi yangu ya wanahabari. Je, una taarifa, una ujumbe upi kwa wanahabari ambao Leonard Mambo Mbotela alishika mkono?
Naam, tangia zile enzi mambo mengi yamebadilika, haswa katika teknolojia, teknohama, teknolojia ya habari na mawasiliano. Mambo mengi yamebadilika sana. Kumekuwa na mabadiliko tumbi tumbi, manake unapata kwa sasa simu ndizo zimeenea sana, alafu sasa unapata watu ama taasisi nyingi za wanahabari zimejitokeza, na wale wanaofuzu kila mwaka katika tasnia hii ya wanahabari ni wengi sana, na kwa hivyo ni wazungu husema survival for the fittest, ambapo kila mtu anakimbilia anavuta panda yake, ambapo Waswahili husema mchuna ngozi huvuta upande wake, sio? Na kwa hivyo wale wanahabari ambao wamefunzwa bila hata kulipa chochote, bila kulipa chochote, kuwafunza masuala tofauti tofauti na kuonyesha wema, heko hawa wanahabari. Lakini kuna wale baadhi ya wanahabari ambao hawezi kuuza talanta. Manake kuna waandishi wengi, wanahabari wengi na watangazaji wengi na ambao ni limbukeni, lakini wamekosa kushikwa mkono, wamekosa kuonyeshwa ile njia ambayo inafaa kabisa. Na kwa hivyo mimi ningeweza kuomba msikatalie pale wale wanahabari ambao kwa sasa mmeshikilia mashirika tofauti tofauti, ambapo mnazuia wale wanahabari limbukeni kuingia pengine katika hiyo tasnia, mnawabania kiasi ambacho hawawezi kuingia wala kuonyesha ule weledi na ujuzi wao. Na waomba tafadhali mpunguze ama muache hiyo tabia ambayo si tabia nzuri. Tumeonyeshwa kama kweli na huyu hayati Bwana Leonard Mambo Mbotela alionyesha mambo mazuri, kupasisha ujuzi wa wanahabari kutoka kwake hadi kwa wanahabari tofauti tofauti bila hata senti. Huu ulikuwa mfano bora, lakini sasa nyinyi ambao mmeshikilia kwa sasa mahali fulani ni mfano mwingine mbaya, ambapo ampatiane ile nafasi kwa hao wanahabari limbukeni kuwapatia nafasi ya kufanya kazi zao na kuonyesha kazi zao. Kile chochote kile mnachotaka ni pesa tu.
Shukran, shukran.
Naam.
Tuseme mzee alale mahali pema peponi.
Tuseme mzee alale mahali pema peponi, na familia yake, tupo pamoja katika huu wakati mgumu wa maombolezi. Naam.
Shukran.